Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya ujumbe wa Baba Levo siku ya juzi kuanika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kumuhusisha msanii Zuchu kwamba huyu binti bana ana afya ya akili, anatakiwa apatiwe funzo, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo msanii Diamond Platnumz ameamua kutulia kwa Zuchu, lakini ni kama vile Zuchu hajatulia hivi, na ukiangalia anampelekesha sana msanii Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi ni kama vile msanii Diamond ameamua moja kwa moja kuachana naye na kumpotezea moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo walifanya katika ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, bana watu wengi wakadai kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wasirudiane moja kwa moja, yani watu hawa wao wameachana moja kwa moja na kila mtu ashike 50 zake, na ndiyo maana Zuchu amepata jeuri ya kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi na kuondoa utambulisho katika ukurasa wake wa Instagram na kuonesha waziwazi kwamba anahitaji kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa Baba Levo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kututhibitishia kwamba Zuchu pamoja na Diamond wameachana, kwa sababu namna ambavyo ule ujumbe aliandika kwamba kuna binti anatakiwa apewe funzo kwa sababu atakuwa na afya ya akili. Sasa Baba Levo ametafutwa na waandishi wa habari na siku ya leo ameulizwa hili swali kwamba Diamond pamoja na Zuchu wameachana au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa sasa hivi hatuwaoni hao watu wakiwa pamoja. Sasa Baba Levo amejibu na kudai kuwa ni kweli wamegombana na chanzo kikubwa cha kugombana bana ni kitu cha kijinga sana, na kudai kwamba Zuchu haelewi nafasi yake kwa msanii Diamond Platnumz. Angekuwa mwanamke mwingine angetulia na kula maisha tu na kumwangalia msanii Diamond vitu vyake ambavyo anavifanya na kuvipotezea tu, kwa sababu Baba Levo anadai kwamba Zuchu alikuta meseji za msanii Diamond Platnumz akiwa anachati na Ayra Starr, na namna ambavyo walikuwa wakichati bana, walikuwa wanachati kwa namna fulani hivi ya kufurahiana au kwa namna fulani hivi yakiwa ya romantic fulani hivi. Sasa Baba Levo anadai kwamba msanii Diamond Platnumz alimtafuta Ayra Starr ambaye ni msanii wa huko Nigeria kwa ajili tu ya kuongea naye mambo ya kikazi, lakini pia kushirikiana naye au kumshirikisha katika ngoma ambayo anatamani sana kuitoa. Sasa namna ambavyo walikuwa wakichati, kama ambavyo tunafahamu msanii Diamond Platnumz huwa ni mwanaume ambaye hachezei fursa, yani akiona mwanamke anaelekea elekea bana, watafanya ngoma, lakini pia watakuja kufanya na mengine zaidi ambayo hayatakiwi kufanyika. Sasa Baba Levo akadai kuwa baada ya Zuchu kufanyia hizo meseji Diamond akiwa anachati na Ayra Starr, na ukiangalia Diamond Platnumz hakumpatia Zuchu taarifa kwamba anatamani kufanya ngoma na Ayra Starr. Sasa Zuchu baada ya kufumania zile meseji bana alitambua moja kwa moja kwamba msanii Diamond alikuwa anataka kumsaliti na huyu Mnigeria ambaye ni Ayra Starr. Sasa ikamletea Zuchu picha kwamba na ndio maana hakutamani sana kwenda naye kule Nigeria, yani Diamond alimgomea moja kwa moja katika ile ndoa ya kitamaduni ya Zuchu ambayo ilifanyika kule Nigeria. Diamond aligoma kwenda na Zuchu. Sasa Zuchu akaunganisha matukio, namna ambavyo Baba Levo anaelezea ni kwamba Zuchu akaunganisha matukio katika ndoa ya kitamaduni ya Jux pamoja na Priscilla, aligomewa moja kwa moja na Diamond kwenda na kudai kwamba ndege yake imejaa. Sasa akapata picha kwamba huenda alienda kuonana na huyu star mkubwa mwanamuziki wa huko Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Ayra Starr, kwamba ili mradi tu afanye ngoma lakini mambo mengine yaendelee. Kwa namna ambavyo zile meseji Baba Levo anadai hazikuwa meseji mbaya sana, kwa sababu Diamond alituma alama tu ya vikopa kopa kwamba baada tu ya Ayra Starr kukubali ombi lake la kufanya naye ngoma, basi alimtumia alama ya vikopa kopa kama ambavyo tunajua zile emoji fulani hivi za love. Sasa Baba Levo anadai kwamba baada ya Zuchu kuona zile meseji alichukia sana na kugombana sana na msanii Diamond mpaka kufikia hatua ya kumtukana msanii Diamond Platnumz. Na Diamond alikasirika sana baada tu ya kuona Zuchu ni kama vile ni mwanamke ambaye asiyejitambua, kwa sababu ukiangalia amemheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Yani kama msanii Diamond Platnumz angetaka kuwa na wanawake basi angekuwa nao hata 100, namna ambavyo Baba Levo anakuelezea, lakini ameamua kutulia na Zuchu. Lakini Zuchu mwenyewe ndiye mwanamke ambaye ana kiherehere na kuhangaika kuangalia ni nini ambacho Diamond Platnumz anakifanya mara kwa mara na kufuatilia vitu vidogo vidogo na vinavyomsababisha aumie. Na kwa sasa hivi Baba Levo anadai yeye hawezi kuingilia ugomvi wa Zuchu pamoja na Diamond, na anadai hawezi kuwapatanisha. Kama Diamond ameamua kumwacha ni bora tu amuache, kwa sababu Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anapekenyua sana na kuitizama simu ya msanii Diamond Platnumz, na hicho kimekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kusababisha mahusiano yao yavunjike na kuwa hatarini zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Baba Levo kutuelezea waziwazi kitu gani ambacho kinaendelea? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.